Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Habari za Yesu, Habari za Yesu. Na bado tunaendelea kutafakari nia iliyokuwa ndani ya Kristo, nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Na katika siku hii ya leo tutakwenda kusoma katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ile ya pili. Tutaanza kusoma aya ya 5 mpaka ile aya ya 11. Tutasoma kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya 11, na kabla hatujasoma ni kujulishe mambo yafuatayo. Jambo kubwa ni wiki ijayo tutarejea kwenye ratiba zetu za maombi ya Jumamosi, ambayo kwa kawaida huwa ni maombi ya tunayoyafanya kwa tukiwa tumefunga kwa muda wa saa 12, na siku ya Ijumaa mapema tunakutumia mwongozo wa maombi hayo. Kwa hiyo tutarudi kwenye ratiba yetu hiyo kuanzia Jumamosi ya wiki ijayo, ili neema ya Mungu iendelee kusimama pamoja nasi. Na nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha wale walioko Arusha. Unaweza kuabudu pamoja nasi kanisa la Anglican St. Joseph Ngaramtoni, na ili uweze kufika kanisani, ibada yetu ni saa 4 kila Jumapili. Unashuka NMB Ngaramtoni, na opposite na benki ya NMB kuna barabara inayokuja kanisani. Kwa hiyo kama utasikia hivyo kuabudu pamoja nasi, karibu sana na Mungu akutie nguvu. Turejee kwenye aya yetu, na nimesema ninakusomea kutoka katika Wafilipi sura ile ya pili aya ya 5 hadi ya 11. Aya ya 5 hadi ya 11. Anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Na kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Na tuombe. Mungu wetu, tunalitukuza na kulihimidi jina lako kwa ajili ya ndugu huyu. Anatoa muda wake kufuatilia masomo haya, nami Bwana ninakuomba ukamwangalie kwa huruma, ukampe kibali mbele zako, ukamsaidie kulielewa neno lako, lifanyike kuwa taa katika maisha yake, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi, na Paulo anawaandikia Wafilipi akiwaasa, akiwaangaliza, akiwaelekeza, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Ukiangalia Biblia yako utaona kuna nukta mkato katika ile sentence, na kawaida alama ya nukta mkato hutufasiria zaidi kile kilichosemwa kwanza. Kwa hiyo anapoweka nukta mkato, maelezo na aya zinazokuja mbele zinaelezea nini anachokimaanisha katika sentensi yake ya kusema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu iliyokuwamo pia ndani ya Kristo. Kimsingi hapa Paulo ametusaidia kuelewa nia ya Kristo ni ipi. Ametusaidia kuichambua katika maeneo makubwa matatu. Ukisoma kwa utulivu utayaona humo ndani hayo maeneo makubwa matatu ambayo ndiyo fikra, ndiyo mtazamo, ndiyo mawazo ya Kristo. Ndivyo Kristo alivyofikiri na kutazama na kuyaona maisha. Cha kwanza anatuambia ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, yaani alikuwa na tabia za uungu ndani yake. Kwa hiyo anataka na sisi ndani yetu tuwe na nia hiyo, tuwe na mfumo huo wa mawazo na fikra, kwamba hivi tulivyo tuna uungu ndani yetu, tuna tabia za uungu ndani yetu, tuna namna ya uungu ndani yetu. Sisi ni watoto wa Mungu, Tabia zetu ni kama za Baba. Ndivyo tunavyopaswa kuwaza, kufikiri na kuona. Na ndivyo tulivyo huku ndani. Kama hatujajenga huo msingi na mtazamo wa fikra namna hiyo, maana yake tutatoka kwenye hiyo njia. Sasa ukimwangalia Yesu tangu mwanzo, anajiona mwana kwa Baba. Na ndivyo na sisi tunavyopaswa kujiona, kujifikiri, kujitazama. Tuna namna sawa na Baba. Hata wanafunzi wanapomwambia tusalipo tusalije, anawaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Ukiishi maisha yako ukijiona kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, utakuwa na akili ya kuanza kuishi kama baba yako. Utakuwa na akili ya kufuata mafundisho na maelekezo na maonyo ya Baba. Lakini kama hautajitazama, hautakuwa na nia inayokuonyesha huko ndani kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, utajikuta unahangaika na mambo ya ulimwengu. Imani yako, namna ya mwenendo wako ulivyo, utajikuta tu yani unakuwa ni mtu wa kawaida wa tabia tu za asili, kwa sababu haujafika mahali ukatengenezewa au ukaumbiwa nia, mfumo wa mawazo unaojitazama na kujifikiri na kujiona na kuwaona wengine kama ni watoto wa Mungu, kama ni mwana wa Mungu. Yeye alikuwa yuna namna sawa na Mungu, maana yake tabia, mwenendo, mfumo wa uendeshaji mambo. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Tuna uungu ndani yetu, tuna nguvu hiyo ambayo imetoka kwa Baba. Tuna uwezo wa kimungu ndani yetu kuumba, kutawala, kuzidisha, kuongeza, kutiisha. Ndivyo Mungu alivyoviwekeza ndani yetu wakati anatuumba. Ametuwekea uwezo wake, amekasimisha mamlaka zake. Tunayo nguvu ya kujenga, tunayo nguvu ya kubomoa, tunayo nguvu ya kuzima, tunayo nguvu ya kuwasha. Chochote kile tunachotaka kitokee kwa namna ya uweza wa kimungu kinaweza kutokea kupitia sisi. Lakini ni mpaka tumekuwa na nia hiyo ndani yetu, tumekuwa na mfumo huo wa mawazo ndani yetu. Hebu jiangalie, ni mara ngapi katika maisha yako unajitazama kama mwana mbele za Mungu? Ni mara ngapi unajiangalia wewe kama mtoto wa Mungu? Ni mara ngapi unajiangalia wewe kama mtu mwenye tabia za uungu? Hii inaenda kuathiri mpaka kiwango chako cha imani juu ya Baba. Kama hautajitazama kama mwana, huwezi kumwamini Mungu kama Baba. Nikupe mfano mmoja. Nilimsikia askofu wetu mmoja akiusema wakati wa mahubiri kwamba baba mmoja ametoka na mtoto wake mdogo na wamekwenda kijiji cha pili kwenda kutafuta mahitaji. Kati ya kijiji chao na kijiji cha pili pana msitu mkubwa. Kwa hiyo wakiwa wanatoka kuchukua mahitaji wanarudi kijijini kwao, wanapopita msituni wakakutana na simba mwenye watoto. Baba anajua athari ya simba ilivyo, kwa hiyo alitetemeka na kuogopa sana. Kijasho chembamba kikawa kinamtoka na anatembea kwa utulivu sana ili walau simba asije akasikia hatua zake, na hofu ni nyingi moyoni. Lakini mtoto aliendelea kukata maua, akicheza, akiruka. Wakamaliza ule msitu pasipo kupata madhara yoyote. Kwa hiyo walipokikaribia kijiji, kwa sababu ya ile hofu, baba akazimia. Wazee wenzake wakaja wakamchukua, na baadaye baada ya huduma alipoamka aliuliza, mwanangu yuko wapi? Wakamwambia yupo. Akasema naombeni niitie. Walipomuita akamuuliza mtoto, vipi, uliona wale simba? Akasema ndiyo. Sasa mbona ulikuwa unaendelea kucheza unaruka? Akasema baba upo, wangekuja kuning'ata ungewaua. Unaweza kuona hiyo imani ya mtoto. Hata katikati ya hatari alijua ninaye baba. Hata katikati ya madhara makubwa alijua ninaye baba, atanisaidia. Tunapita kwenye vipindi vingi vigumu vya maisha, lakini nia iliyoko ndani yetu ikiwa ni nia ya Kristo, kujiona ya kwamba sisi ni wana wa Mungu na sisi tuna namna ya Mungu, tutavuka katika hivyo vipindi vyote. Hatutakwama eneo lolote. Na kuombea neema na baraka ya kwamba moyo wako ufunguliwe na nia ya Kristo ikae ndani yako. Ubarikiwe sana.